Namna ripoti ya awali ya siku 14 ya ajali ya ndege ya Precision iliyotokea mjini Bukoba na kuua watu 19 imetolewa na Wizara ya Uchukuzi, na ninaye hapa Faraja Sendegea, mwandishi mwenzangu ambaye amefuatilia ripoti hii ijapo kwa uchache. Faraja, karibu sana. Ripoti imeainisha nini hasa?
Nakushukuru. Kwanza Ivona, hiki unachoambia watazamaji kinaitwa news bulletin, eh? Sasa ripoti hiyo kwa Kiingereza wanaita air bulletin. Ni ripoti ambayo imetoka, ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa shauku. Haijaainisha namna ajali ilivyotokea, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo imeainisha. Kwa mfano inasema vikosi vya uokoaji vilichelewa kufika katika eneo la tukio, na hii ilionyesha kwamba vikosi vya uokoaji ambavyo kimsingi kulikuwa kuna boti ya uokoaji ambayo ilipaswa kuwa mahali pale, lakini haikuwepo katika lile eneo. Kwa ilikuja saa kadhaa baadaye baada ya ajali. Kwa hivyo matokeo yake yanaonyesha kwamba kama ambavyo watu wengi wanajua ni kwamba shughuli ilifanywa na wavuvi na of course wasaidizi wa wale air host wa ndani ya ndege na abiria wenyewe.
Wa ndege.
Hapo ndipo Majaliwa akachukua umaarufu, bila shaka utakumbuka. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaguswa kutokana na kile ambacho kimeelezwa ndani ya ripoti ya kurasa kama 7 hivi.
Kwa namna ambavyo umefuatilia ripoti yenyewe, vipi kuhusiana na chanzo? Maana ndicho ambacho hasa kimezua mijadala katika mitandao ya kijamii tangu ripoti ilivyotokea. Ripoti hii ya siku 14 imeainisha chanzo hasa cha ajali yenyewe ni nini?
Chanzo ukiacha tu habari ya hali ya hewa, haijaainisha zaidi nini hasa, lakini kinachoguswa pale ni hali ya hewa na uamuzi wa rubani kuamua kutua katika mazingira kama yale ambayo kila mtu anayajua. Na hali ya ndege of course kila mtu anajua jinsi ambavyo iliharibika kabisa, wanasema written off.
Ulikuwa ukizungumzia kuhusiana na boti ambayo kwa taarifa inaonyesha ilikuwa nje ya mji wa Bukoba, sivyo? Kwa namna ambavyo iliwasili pale, ripoti inaainisha iliweza kufanya kitu gani hata kama ilichelewa, kwa sababu ilipaswa ifike saa 2 na ikafika saa 7 mchana.
Tukio limetokea saa 2 na boti ikafika pale saa 7. Pamoja na kufika saa 7 haikuwa na mafuta, kwa hiyo haikuwa na cha kufanya zaidi ya kufika tu. Kwa hivyo hicho ndicho kinaelezwa ndani ya ripoti yenyewe.
Nakushukuru sana Faraja Sendegea.